Oh, oh, naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one.
Mimi nimevuta weed na ndio kitu ambacho for real nimebahatika kuvuta. Sijawahi kuvuta labda madawa ya kulevya na nini, sijawahi kubahatika, lakini weed nimevuta. So nilifika kwenye level
Na ukivuta weed ni kitu gani kinatokea? Ningependa kujua.
you be like unakuwa high tu, ni ulevi, like no, fedheha, manyanyaso, yani kile unachokifanya ni mpaka ufanye vitu vyao ndio upate hizo pesa.
Furaha, kuna furaha fulani unaipata?
Wanasemaga ni Mungu. Mama, duniani hakuna pesa ya Mungu. Kama unamwimbia shetani hakuna hela ya Mungu. Kama nilikuwa navaa, watu wananiambia, "Ah, Bosco unafanana na Wizkid."
Na ukauvaa Wizkid mwanangu.
Mama, nenda YouTube utaniona na kiko juu.
Eh?
Yes. Tunaanza na Mungu kama umeiangalia, nilikuwa nimevaa heleni.
Maskini.
Nilikuwa nimevaa heleni.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Hello darling and welcome to Hard Talk with Lilian Mwasha. Nakupenda sana na karibu ndani ya Hard Talk. Kumbuka Hard Talk ni kipindi kinachoongelea mambo magumu na mazito ambayo unaweza ukashika kichwa ukasema oh my God, kuna kitu kama hiki kinatokea kweli katika ulimwengu, lakini yes, hii ndio Hard Talk. Naitwa Lilian Mwasha. Hard Talk inaletwa kwako kwa furaha kabisa ya rafiki zangu na familia yangu pendwa, inaitwa Iga Security Company Limited. Iga Security kwa ishu zote zile za kulindiwa vitu, ukiwa una shule, ukiwa una nyumba, ukiwa una chochote kile ambacho unataka security wa maana kabisa wa kulindie. Iga Security ndo mpango mzima. Nambari za simu za kupiga ziko hapo chini, lakini vile vile unaweza ukanitafuta mimi, nitakuelekeza jinsi ya kuwapata. Ukipiga 0754711444 nitakueleza Iga Security wanapatikanaje na wana bei gani. Makao makuu yako Arusha, lakini pia tuko Dar es Salaam. This is Hard Talk. Siku ya leo niko na mwanangu wa kiroho. Nitakuelezea mwanangu ni nani, anafanya nini na kwa nini leo nimeamua kumleta studio. Namshukuru Mungu sana, ananiletea vijana wengi sana. Ninazaa watoto wengi sana wa kiroho, wa kike pamoja na wa kiume. Naomba tunywe maji. Tukirudi I'll tell you who my son's name is. I love you. God bless you. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hard Talk. Na wala sina mengi sana. Ninamuintroduce mwanangu kwa wimbo huu hapa. Kamata, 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 kamata hiyo mwanangu. Kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kwa sababu unajua introduction nyingine wala uhitaji kusema. Huu wimbo nina uhakika kabisa kuna watu wengi mnaujua na mnaupenda na mlikuwa hamjui nani ameuimba au wengine mnajua. Na upendaga sana huu wimbo, but the man behind, the anointed man behind the song is this one.
Amen. Mama, tutasaidia kuimba wote.
Of course.
So, sing together.
Oh, oh, oh. Oh, oh.
Sing it again.
Oh, oh, oh. Oh, oh. Naona sijafanya vizuri sana. Subiri mwanangu. Yaani nataka ni relax. Ushanielewa? Nataka ni relax. Yaani kama unajua watu hawajui kwamba mamako mimi niko vizuri.
Okay, mama. Uko vizuri, nishakusikia.
Twende. Anza oh, twende mwanangu.
Let's do it again, mama. Oh, oh.
Oh. Oh. Oh.
Let's go.
Oh, oh, oh. Oh, oh. Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is my first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Unikumbushe kuanza nawe, Maana kukujua wewe ni chanzo cha
Kukupenda we ni chanzo cha maarifa.
ninapotembea niongozwe nawe, katika safari yangu utanifikisha. Once again. Mungu nikumbushe kuanza nawe, maana kukujua wewe ni chanzo cha maarifa, nami ninapotembea
Ni chanzo cha maarifa. Mea.
niongozwe nawe, katika safari yangu utanifikisha.
Utani maisha.
Ziongoze nyayo za miguu yangu, shughulika na watesi wangu, maana wewe ndo nuru ya maisha yangu, na kila ulichokiahidi kitakuwa changu.
Anza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Let's cry to the Lord. Let's go. Oh,
Oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh.
let's cry again. Oh. Ooh.
How did I do it?
Well, great kabisa.
Kweli? Au sijafanya vizuri?
Unajua kuimba.
Sasa sio unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Sikupa mama, unajua kuimba.
For real.
For real.
Hebu twende tena.
I can't fake, I can't lie.
Twende twende. Au tuimbe mwingine. Maana labda tuimbe mwingine, ule mwingine. Hallelujah. No, anza anza anza, twende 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 twende.
Hallelujah.
Hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah, for the Lord God Almighty reigns.
Hallelujah once again.
Hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb.
Amen.
Amen.
Mama anajua kuimba sana.
Oh my God.
How blessed I am.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mzima kabisa my son.
Mungu ni mwema sana mama.
Ninafurahi sana kukuona leo. Huu wimbo nimekuwa nikiuimba na ninaupenda for a very long time. Na sikuwahi kujua kwamba behind this song is this powerful, anointed, handsome man of God.
Amen.
Yeah. Niambie unaitwa nani, na kwa wale ambao hawakujui umeanza kuimba lini na kwa nini umeanza kuingia kwenye gospel? Kwa sababu ninajua story yako, ulitokea huku duniani ukiwa unaimba nyimbo za kidunia na sasa hivi umekuja kwenye gospel. Why? Karibu sana.
Kwa majina naitwa Bosco Julius Madaha, jina la wazazi. Majina yangu ya muziki naitwa Bosco Tones. Watu wengi wamenifahamu kwa jina la Bosco Tones.
Itakuwa ni Bosco Tones Mwasha.
Amen.
Ushanielewa?
I love you, mom.
I love you too, my son.
Thank you so much. Thank you.
Yes. Amen.
Thank you so much. So Bosco Tones, nilianza kuimba covers long way kidogo. Nilianza kuimba covers za wasanii wa kawaida, like nyimbo za wasanii wa kawaida wa Bongo tunaowajua, wa Bongo Flava, and then after that watu wakanifahamu kupitia hizo covers zangu, zili trend sana, watu So baadhi ya hizo covers zilikuwemo covers za nilipotoka hapa nyuma, band ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi, ambayo pia ndo nilitambulika kupitia wimbo Tunaanza na Mungu, The Mafik, I know watu wengi wanaofahamu.
Unafahamia.
Yeah. So yeah, Masaki Warehouse.
Well, sio pale Masaki, right? Okay.
So pale ndo nilikuwa nafanya muziki pale, lakini njia yangu ya wokovu ni inspiration ya maisha yangu ambayo nimeishi kwenye muziki. So mimi nilianza kufanya muziki ya dunia nikiwa ni mdogo. But they ni wale watoto ambao hawajakuzwa na wazazi, ambao hawajapata yale malezi tosha wazazi, treatment za wazazi. Kwa hiyo mimi nimekuwa katika maisha ya kujitafutia, kukutana na marafiki ambao you don't know unaenda wapi, lakini kwa sababu unatafuta chakula, unaamini talent itakufikisha pale unapotaka. So I was like na follow watu. Na nakumbuka mtu wa kwanza aliyenishauri kufanya muziki ya kidunia was my friend tu. Tulikutana sehemu moja inaitwa Kasulu.
Kasulu, Kigoma, okay.
Yeah, Kigoma. Yeah, tulikutana Kasulu sehemu moja inaitwa Murubona. So tulikutana pale, was like msela Mnyamwezi nini anapendeza, and then ndo aliye niyashawishi kufanya muziki wa dunia.
Uanze kuimba.
Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa napenda tu kufuatilia nyimbo za gospel, lakini after that kwa sababu nina njaa, nitapata wapi chakula, you understand? So hivyo nikamfuata, nikaanza kuimba hiyo muziki. Nakumbuka kwenye kuchukua maamuzi kwanza ilichukua like 3 days ili niamue kwanza kufanya hiyo muziki. Waliniforce kweli, nikamwambia subiri kwanza nikafikirie, kwa sababu before pia nilikuwa naenda kanisani na hudumu, nina hiyo talent ya kupiga gitaa, nyimbo za injili, kiasi kwamba hata watu wazima walikuwa wanatamani niende kanisani niimbe. Nina mdogo wangu anaitwa Angel Classic, naye alikuwa anafanya muziki ya dunia kabla hajaokoka na yeye. So alikuwa anapenda ninachofanya, na yeye ndo aliyeni direct kanisani kwamba hey, nenda tukasali bwana, wewe unaenda kusali, una kitu cha kimungu, lakini mimi si, I don't understand, I need money, nahitaji kuishi.
Ujue. Yeah.
Nitaishije? So pia kwenye kukua ule unyamwezi nini, mpendeza crew ya washikaji. So that's how niliingia mimi kwenye muziki wa dunia, lakini bila kujua nafuata nini, nafuata tu ugali, lakini kumbe kuna kitu nyuma ya hii muziki ambayo watu wengi waga wanafanya, pengine wakiwa wanajua wanachokifanya.
Okay. Yeah. Kuna kitu nyuma ya kila kitu. Yeah.
Kuna watu wanajua wanafanya nini, lakini kuna watu wengi mama wanafanya muziki hawajui wanafanya nini. Na mimi ni mmoja wa vijana ambao nimekuwa nikifanya hii muziki bila kujua behind kuna nini.
Hebu niambie mwanangu, huko huko kabla haujavuka sasa kwenye wokovu, naomba uniambie ni vitu gani ulikutana navyo, kwa sababu kuna mama anatazama leo ana mtoto kama wewe na hajui kinachoendelea. What really happened katika maisha yako ya maisha ya duniani na miziki ya duniani? Vitu gani ambavyo ulijikuta unavifanya ambavyo hukutamani kuvifanya? Sehemu zipi ulikwenda ambazo unasema my God, if I knew I would not have gone there, ambavyo mpaka leo probably vinakutesa?
Oh, for sure mama, ningefahamu mapema kwamba muziki ya dunia iko hivyo, nisingeingia kabisa. Because kwanza mimi nimekutana na kunyanyaswa kwingi kwenye muziki ya dunia, kudhulumiwa sana. Yani it's like talent is something else, like kuwa na kipaji haitoshi. You understand mom? Kwa hiyo nimekutana na hayo manyanyaso, nimekutana na kuonewa sana, yani kiasi kwamba mpaka hata kama unaimba vizuri
Hata kama unaimba vizuri sana, unaweza ukashangaa yule ambaye hana sauti kama yako amepaa zaidi.
amepaza, nobody loves you, nobody loves your talent. Hakuna mtu anapenda talent yako, kwa sababu talent yako mama, wewe unanipenda, unaweza kukukubali nikakuita my mom.
Why? Yes. Yes, kabisa.
That's a real love.
True.
Kwa sababu unajua ni kwa nini? Una hofu ya Mungu.
Rekobasantarabakos.
Yaani hata usipofanya kwangu mimi, unafanya kwa sababu kuna roho ipo ndani yako inayokudirect mimi kunipenda.
Yes. Yeah. Ni kweli.
So even pia kwenye hii dunia, people don't love you.
True.
Watu wanataka talent yako ikatumikia wanavyoviabudu.
My God.
So they don't love you. Hata wewe unaimba kama nini, if you don't follow madhabahu zao, you are nothing.
They
Wanaweza kukufanya chochote. Na ukiendelea kung'ang'ania unaweza ukatolewa. Unaweza kuwa sacrificed kabisa kabisa.
Kwa hiyo hebu ngoja tuongelee hapo. Kwa hiyo ina maana uli witness watu ambao hawaimbi kama wewe, hawana sauti nzuri kama wewe, hawana talent nzuri kama wewe, lakini wanakubalika na nyota zao zinakuwa kwa sababu walikubali kuabudu katika yale madhabahu.
Oh yeah. Kabisa. Honestly.
Jesus.
Honestly.
So okay, kwa hiyo hapo tunaingia kwenye issue za nyota, kwamba nyota yako iko hivi na hivi. Hebu nielezee, uliwahi kupata watu wakakwambia bwana wewe hauendi, uko vizuri lakini hauendi kwa sababu nyota yako iko chini, inabidi tukasafishe nyota, twende kwa mtaalamu na vitu kama hivyo?
Mama, nimekutana na watu wakaniambia, "Bosco, unaimba vizuri sana. Unaimba vizuri sana kwenye kutafuta kwangu katika miziki ya dunia. Kumbuka natafuta nipate ugali. Yani I sing lakini sijui naimbia nini. Mimi naimba nipate ugali." So kuna wale watu ambao they already know kwamba wewe humwimbii Mungu, so you must be somewhere.
Shaka Mahando.
So wewe kwa sababu humwimbii Mungu, so you must be somewhere. And mama, natamani na vijana wengine wajue, if you don't sing for God, you sing for the devil.
Automatically.
Automatically.
Hata kama unaimba mapenzi.
Unajua hujui. Yani unajua unayemwimbia au hujui. If kama humwimbii Mungu, wewe unaimba kwa ajili ya shetani. Kwa sababu automatically mama, kwa sababu kama umpe utukufu Mungu, unampa utukufu either hata kama unamwimbia mwanamke ambaye hujapewa na Mungu.
Automatically.
Honestly mama,
Go deeper, go deeper.
either unamwimbia mwanamke, unamsifia mwanamke ambaye Mungu hajakupa. So kama mwanamke huyo sio Mungu kakupa, kuna spirit nyingine imekupa.
Shaka.
So unaimba, unaupa utukufu ile spirit, ile ufalme mwingine.
Ufalme mwingine, yes.
So more unaendelea kumwimbia yule mtu, more unatukuza kilichomfanya aje kwako.
Na wale wanaoimba maisha, sijui maisha, sijui shida, leo na jana, hivyo.
For my experience mama, wote wanaoimba maisha wanaimba troubles.
True. Hakuna mtu aliimba yeah.
Wanaimba trouble.
Ni wachache sana wanaweza kusema maisha mazuri, sijui nini nini, yeah.
Yes. Kwamba nimebarikiwa. Wanaimba troubles na mama ni vitu wanavyovipitia. Though hawawezi kukupa ukweli kwa sababu it's a secret way. Lakini na watu
Na ni roho pia wanarusha kwa watu, kwa sababu kama mtu akiimba shida kwa mfano au akiimba fukara, ni roho anaziru, yani na yeye anavyoimba sidhani kama anajua, lakini the spirit behind, because you're not singing for God.
kwa watu For real?
Kwa hiyo the spirit behind lazima ije ikuattack, na spirit behind hiyo nyimbo zako zikisikika yale madude
Behind yana attract wale watu wanaosikiliza nyimbo zako.
Jesus.
So that's how itakuja. Utamwona mtu ka people watavaa kama wale watu, wataanza kuishi kama wale watu, wataanza kumiliki either kama ni marafiki ambao wanaendana na wale watu, wataanza kuwa na labda kama ni girlfriend ambaye ni kama wa wale watu. It's because the spirit inayomride kuimba zile struggle, hata wewe unayesikiliza ndio itakayo kuattract na kukutoa katika ile dunia, kumtoa msikilizaji katika ile dunia aliyokuwepo kuwa kama yule mtu anayeimba zile nyimbo.
Unajua kuna kitu kinaniambia kwamba kuna kitu unavyoongea hivyo, kuna kitu kinaniambia an empty soul is the devil's workshop. Yani roho yako ikiwa iko empty, yani ni kama ardhi. Unajua ardhi, hakuna ardhi ambayo haimilikiwi.
Kabisa.
Unaona eh? Kwa hiyo roho yako ni madhabahu ambayo ni lazima imilikiwe, be it umetamka au hujatamka.
Ni lazima imilikiwe.
Na kwenye muziki ndio hicho kitu nachokiona kwamba ni lazima uspecify unamwimbia nani, kwa sababu if you don't specify lazima kuna spirit nyingine itakuja kuoccupy.
Nani?
Yani whether you like it or not, whether unasema mimi siko kwa shetani, simwimbii shetani, lakini the moment unaimba na una sauti nzuri, the devil must come to occupy that space, kwa sababu neno la Mungu mimi linaniambia Lucifer alikuwa ni worshiper moja mzuri sana. Sijui kama unajua hiyo mwanangu.
Yeah.
Yani shetani unayemuona shetani alitengenezwa na Mungu kama malaika wa sifa. Na alivyokuwa anamwimbia Mungu, si unaona sasa hivi mwanangu sauti zetu mwisho ya 4, tunaimba sauti ya kwanza, tulikuwa hapo ulikuwa unanifundisha kuimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4.
Ndio mama. Ndio.
Naomba nikutaarifu Lucifer ana sauti 7. Yani kuna sauti ya 5, kuna sauti ya 6 na sauti ya 7 ambazo nobody knows. Kwa hiyo when it comes to singing, na neno la Mungu linasema shetani alivyogombana na Mwenyezi Mungu, akasukumwa na kupelekwa duniani, Mungu hakuondoa kitu hata kimoja alichowahi kumpa. Kwa zile sauti 7 bado anazo. Ule ukuu wa kuimba na kuworship bado anao, mkubwa sana wa kuimba. Ndio maana unaona na yeye anatambua kwamba mziki ndio industry yake, mziki ndio gift aliyopewa ambayo hakuna mwingine mwenye nayo. Kuimba ni gift. So when you go and sing, you need to specify that I'm singing for Jehovah. Naimba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Failure to do that, the owner ambaye ni Lucifer ni lazima occupy. Kwa unachoniambia ni kimenifungua zaidi, yani kuonyesha kwamba oh my God. Kwa sio lazima useme mimi, kwa sababu unajua naonaga artist wakianza kusingiziwa, unajua mtu artist anaweza akasingiziwa, wanasema wanasingiziwa kwamba umesign mkataba na shetani, wanakasirika kabisa kwamba sijasign, wanasema nimeuza sijui nini nini. Kumbe automatically whether you've signed or you've not signed.
Unachokifanya ndo kina present unamfanyia nani kazi. Kwamba yani mtu atasema mimi sijasaini mkataba na shetani, lakini unafanya kazi ya shetani kwa utayari uko kwenye mkataba huo, unajua au hujui.
Aha.
That's why mom, for real,
Yani inashtua sana.
that's why unaweza vijana ambao hawajajua kwa nini wanafanya muziki. Na mimi mama, I wish hii interview vijana wengi waione na waione na waisikilize kwa umakini zaidi, kwa sababu mimi nimepata bahati ya kuokoka, ya kuokolewa.
Waione. Yes, na wataiona. Yeah.
Pengine mama usingekuwa unazungumza na mimi hivi ninavyozungumza na wewe. That's why mimi nikiwa hapa mama, hamna kitu nakiogopa, kwa sababu mimi ambaye nimeniokoa ni Mungu, si mwanadamu.
Jesus. Ndio.
Yes.
Ndio baba, ndio baba.
Natamani interview vijana wengi waisikie na waipate, kwa sababu vijana wengi wanafanya vitu bila kujua kwa nini wanavifanya, kwa kuiga, kama mimi nilivyofuata ushauri wa mtu, kwa kuiga bila kujua. Lakini kijana yote anayenitazama, anayenisikiliza, anatakiwa ajue kama humuimbii Mungu, unamuimbia shetani. Uwe umeamua, uwe hujaamua, kwa sababu Mungu ni roho mama, shetani ni roho,
I tell you. Nakuelewa.
ni roho. Mungu ni roho, shetani ni roho.
Shetani ni roho. Yeah.
Kwa roho inaweza ikaja muda wowote kwako, haihitaji uialike. Yaani roho inaweza ikakujia muda wowote kupitia mshikaji.
Kama wewe ulivyo.
Kama hivyo, ukaenda sehemu ukaona mtu fulani anaimba vizuri, nataka mimi nyuma nilikuwa navaa, watu wananiambia, boss unafanana na Wizkid.
Na ukauvaa Wizkid mwanangu.
Mama, nenda YouTube utaniona na kiko juu.
Eh?
Yes. Tunaanza na Mungu kama umeiangalia, nilikuwa nimevaa heleni.
Maskini.
Nilikuwa nimevaa heleni. Nilikuwa na kiko.
Na unavuta kweli?
Kiko. Yes, I was smoking, of course.
Umevuta nini na nini mwanangu?
Mimi nimevuta weed. Na ndio kitu ambacho for real nimebahatika kuvuta. Sijawahi kuvuta labda madawa ya kulevya na nini, sijawahi kubahatika, lakini weed nimevuta. So nilifika kwenye level
Na ukivuta weed ni kitu gani kinatokea? Ningependa kujua.
you be like unakuwa high tu, ni ulevi like no.
Furaha, kuna furaha fulani unaipata?
Yani it's like si nisemeje, ni kama pombe. Kama pombe, sema tu ukivuta weed unakuwa like mkaksi, yani like mimi maamuzi yangu ni hayo.
Yaani uchukue advice ya mtu mwingine.
Yes, lakini cha kushangaza mama, mimi Mungu ameniokoa nikiwa navuta weed.
Thank you Jesus.
I'm telling you.
Kivipi? Hebu ni go deeper.
Like mimi nimekuja kupata mafundisho zaidi baada ya kuwa nimeamua mimi nimeokoka, kwa sababu vitu wanavyovifanya wengine siwezi kuvifanya, nafsi yangu hainiruhusu. Umeona hii Biblia mama? Hela ya kwanza niliyoipata The Mafik. That's why mimi nasema Mungu alinichagua. That's why vijana wengine sitamani, kwa sababu si kila mmoja aliyepita kwenye njia hii hapa ambayo mimi nimeipita alipata ukombozi wa kumwokoa.
Hallelujah.
Kwa sababu wengi wamepita njia kama yangu bila kujua wanafuata nini. Mwisho siku wameteketea. Kwa si kila mtu atakayekuwa na hiyo neema juu yake ya kumuokoa. Hata kama mimi I was smoking weed, lakini mama, can you imagine, nilienda kununua Bible, hela yangu ya kwanza nimepata The Mafik. Sisi tulikuwa tunalipwa hela kwa mwezi, hatukuwa na contract. Hatukuwa na contract.
Kwa hiyo na kuvuta weed kwako ulikuwa unampenda Mungu. Yaani kuna ile wanasemaga pia mtu yani unaweza ukawa deeper zaidi. Yaani ukiwa kwenye weed unaweza ukafikiria vingi zaidi, yani
Yes, lakini kuna asilimia kubwa utakuwa umwazi sana Mungu. Yaani mimi sikuwa namfikiria sana Mungu, lakini ile imani yangu ya zamani ilibaki kama inanitafuta ndani yangu. Ilibaki inanitafuta. That's why kama usikiza wimbo Tunaanza na Mungu, utagundua huyu mtu ana chembe chembe za imani ndani yake. Ila pengine
Kwa hiyo wakati unaimba Tunaanza na Mungu ulikuwa hujaokoka bado. Ulikuwa yani ulikuwa unapiga weed kipindi.
nilikuwa sijaokoka mama. Nilikuwa navuta weed.
My God.
Telling you the truth. Mimi nilikuwa navuta weed kipindi nimeimba Tunaanza na Mungu. Lakini cha ajabu nilikuwa nasoma Bible. Na Tunaanza na Mungu ndio ulikuwa wimbo wetu wa kwanza ambao tumeutoa The Mafik, first song. Alafu pia though kulikuwa kuna nyimbo tumeshazirekodi,
Kwa nini walikupa wewe uimbe uwe the lead wa song? Yani The Mafik ni group kubwa na wote hamjaokoka, lakini why you? Kwa sababu kuna wengi, wengi wana sauti nzuri kama wewe, probably na zaidi pale The Mafik. Why you kuimba wimbo?
Kwanza hakuna mtu alichagua verse ya kwanza iwe ya Bosco. Ndio maana Mungu ni wa ajabu na mimi nitamsemea popote nitakaposimama. Wimbo wa Tuanza na Mungu alikuja bosi wetu. Tukawa tumesha rekodi nyimbo zingine, tumesha rekodi. Lakini that day tukakutana ambapo tukawa tunafanyia mazoezi. Like, hey, mje bana tufanye mazoezi. Tukaenda pale. Lakini bosi wetu akaja. Bosi wetu alivyokuja akatuambia, bana, sisi tumerekodi nyimbo nyingi kali, lakini kuna kitu mama na hata mtu anayetusikiliza atanielewa kwa kina zaidi.
Ndio.
Sio kila mtu anayesema Mungu anamtaja au Mungu wetu aliyetuumba.
Rakama Santa Bakos.
Kitu ambacho nimekuja kujifunza, si kila mtu anayemtaja Mungu ni Mungu wetu huyu muumba wa mbingu na nchi.
Ni Mungu Jehova.
Watu wana miungu ambao wanaiona ndio Mungu wao mama. So mimi kilichoniokoa, nilimuimbia Mungu muumba wa mbingu na nchi.
Ulikuwa unamaanisha.
Nilikuwa namaanisha Mungu. So nirudi nyuma kidogo, boss akaleta idea akasema bana, so inabidi tumuimbie, tuimbe wimbo tuanze na Mungu. Kwa sababu The Mafik ya kwanza ilikuwepo, ikasambaratika, watu wakagombana, mmoja wao akafariki. Alivyofariki, so tunatakiwa tufanye kitu ambacho ni cha kimungu zaidi.
Ili Mungu awe pamoja na sisi.
Mungu awe na sisi. Kumbuka mimi na Biblia yangu nasoma Biblia, toka naenda nafanya vitu vyangu, madhambi yangu, lakini when it comes kulala lazima nitasali. Yaani kama neema yake tu ilikuwa juu yangu Mungu, mwanangu, kama Mungu alikuwa ananiandaa kuwa kitu fulani au kuja kuwa ushuhuda kwa watu. Basi akaja bosi wetu akatupa hiyo idea, akasema okay. Nikaisikiliza.
Wimbo ulikuwa tayari umesharekodiwa au?
Ulikuwa hujarekodiwa mama.
Yaani ametoa tu kichwa cha habari, tuanze na Mungu.
Yes. Tu bana, tuandike wimbo tunaanza na Mungu. Yaani kila mtu afikirie maisha yake, ana kitu gani cha kumwambia Mungu, naanzaje na Mungu. Understand mama? Then tuko mazoezini pale. Mwenzangu naruhusiwa kumtaja jina?
Yes, please go ahead.
Amadai. Yeah.
Okay.
Akasema, oh, we go kill it. Akasema, oh man, we go kill it. Nilikuwa na gitaa langu. So nikawa napiga gitaa, mimi nikapata melody. Akasema, hey guys, let's go. Amadai akaja na kipande, oh, oh, oh. Akasema, what's this? I was like, hey. Nikagusa gitaa, ni emotion zikaja sasa, nikaanza kufikiria. Machozi yakaanza kunitoka.
Wewe.
Kabisa mama. Machozi nikaanza nikalia.
Bosi anakuangalia hapo.
Yes. Alafu hapo akatoka. Boss akatoka, akawa anaongea na, kwa sababu kuna walikuwa wanatengeneza, kama umewahi kuingia warehouse. Ni ukumbi mkubwa.
Niingie wapi baba? Naingia kufanya nini warehouse mimi?
Mungu amekuokoa mapema mama.
I'm telling you, sikujui kabisa.
So
Naishi Masaki, naonaga geti lile pale basi.
uingii sio kwako.
Sijawahi.
So bosi akawa na management nzima, wakawa wanakagua watu wafanyakazi wa mle. So si tukaendelea, kwa sababu wakapigiwa simu band, wapigaji wakaja, wapigaji wa band ilikuwepo awali. So wakaja pale wakawa wana play music and I was like, sababu mimi napenda muziki mama. Unajua mimi napiga drums, napiga bass guitar, ya acoustic solo kama hivyo.
Wow.
Ndio maana pia ulivyoimba unasema, I was like, mama naimba hivi.
Amen, amen.
Nilikuwa like, hey, you know.
Yes.
So nikamuita mpiga kinanda anaitwa Beka Wanda, ni kipofu. Ila anacheza kinanda sana huyo jamaa. So akamwambia, bro, can you, unaweza kupiga kitu fulani? Ndio akapiga tu. Oh. Nikarudi sasa kwa wenzangu tuka arrange. Kipindi hicho tulibisha bishana sana. Mimi nikaibuka na naanza na Mungu. God is mimi ni wa Mungu.
God is my first one.
Tulibisha hapo kwenye my first one. Nimesikia pia kitu tulikuwa tunabisha, wewe umesema God is my first one. God is my first one. So mimi nikasema, yeah, tuseme God guys. Huu wimbo unaweza ukawa international kwa sababu sisi tunatamka God, lakini wazungu wanasema God.
Yes. God. Yes.
Tulibishana sana wakaikataa. Lakini I understood. Mama, unajua duniani kuna ego.
True.
Duniani kuna ego. Yani so many people hawako, they are not humble.
They have no real love, like unaweza kuwa una kitu lakini people can, yes, watu hawawezi
Yeah. Competition pia. Yeah.
kuorganize kwamba mama, unajua kuimba, hamna hivyo vitu. So I was like, okay, let me chill kwa sababu ni mgeni, kitakachotokea ita happen.
Yeah.
Akatokea mmoja akanambia, was mixing, najua mimi namrudishia utukufu Mungu, siogopi. So alikuwa ni mixing, akanambia like, unajua Bosco, huna cha kunielekeza kwa sababu bro, sisi tumeanza kufanya miziki kitambo, tumefanya hit songs kitambo, so just chill.
My God.
Yeah. And I was like, okay man, let me chill. Lakini yule mpiga kinanda akawa ameivaa, akasema, hey, this guy, msikilizeni kwanza huyu jamaa anachokiongea. So tukaenda, ile God ikabadilishwa ikawa ni God, and I was like, okay. Tukaifanya pale. So bosi wetu akaja akatusikiliza. Alipotusikiliza, akasema, oh, hichi kitu ni kizuri. So kila mtu atawanyike afanye verse yake sasa, kila mtu kwa wakati wake. Mama was crying alone like in a corner. Nilikuwa nimekaa hivi na kona, ninakumbuka nimefanya kazi na watu. Mama, mimi nimefanya kazi nyingi za duniani. You can't believe. Yaani watu mimi wakiniona na dress wanajua like mimi I have no money. Na sijawahi kupata pesa
You have money in the mighty name of Jesus.
duniani. Sikuwahi kuwa na hizo pesa mama.
Yeah.
Sikuwahi kuwa na huo uwezo kwa sababu ya dhuluma,
Fedheha.
fedheha, manyanyaso. Yani kile unachokifanya ni mpaka ufanye vitu vyao ndio upate hizo pesa. Wanasemaga ni Mungu. Mama, duniani hakuna pesa ya Mungu. Kama unamwimbia shetani hakuna hela ya Mungu. Hakuna hela ya Mungu. Utatoa kafara ndo utapata pesa. Utaabudu watu wanavyoviabudu ndo utakapopata pesa. Usije ukajidanganya kwamba tunafanya miziki ya kidunia, Mungu ndo anayekupa hela. No, utafanya kazi za watu, watapata kazi wao mpaka uende kwenye madhabahu zao uabudu wanavyoviabudu ndo utakapopata pesa zao. Money is power. Nimekuja kuelewa hivyo vitu kwenye umri wangu huu.
Jesus. Yeah.
Money is power. Utaona mtu unasaidiwa, sijui anakusaidia. Nobody atakusaidia. Mama, umenisaidia nimefika hapa.
Thank you, Jesus.
It's because nimeokoka.
Thank you, Jesus.
It's because your mama spirit yako na my spirit tunachokiamini ni kitu kimoja.
Yeah.
That's why we here. I'm calling you my mom, you are calling me your son.
Yes. Son.
So na wao wako hivyo. Anachokiamini usipokiamini huwezi kuwa familia yake. Either atakubemenda ili akuingize huko then akukatae.
Hivi hivi nikwambie, okay, this is Hard Talk with Lilian Mwasha. Mungu ni mwema na mwaminifu. Bado naendelea kupiga story na mwanangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Najua vijana mnamwangalia na mnamsikiliza na mtajifunza. Naomba tunywe maji, we'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard,